Yo, what's up? Kwa kile kitu ambacho amekifanya Harmonize imeonekana ni kwamba ameweza kupatwa na aibu kutokana na kwamba siku ya jana imekuwa ni siku ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa, lakini ilikuwa na matukio mengi tofauti tofauti. In case you don't know, nataka nikusogeze na matukio yote. Moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa vifahamu ni kwamba Zuchu, yule msanii wa mwisho kusaniwa katika record label WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude, ameweza kumfunika Harmonize pamoja na Ibra na kushika namba 1 trending katika mtandao wa YouTube, ambapo ameweza kufunika na ngoma yake ambayo inafahamika kama Nisamee, ambayo imeshika namba 1 trending siku ya jana, ilipandisha siku 5 zilizopita katika YouTube channel ya mtu mzima Zuchu ambaye ina subscribers 161,000 na imepata viewers 731,000, kitu ambacho si kidogo kabisa, na ina likes 24,000. Baada ya ngoma hiyo kuwa imeshika namba 1 trending, mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuposti na kumpiga Harmonize kijembe kwa kuandika hivi: akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe bila janja janja, unapendwa sana official Zuchu, akiwa anamaanisha kwamba ile ngoma ya Harmonize pamoja na Ibra imepandishwa kwenye YouTube channel ya Harmonize. Kwa hiyo haijapandishwa kwenye YouTube channel ya Ibra. Hilo ni dongo kwanza kwamba Zuchu amepandisha kwenye account yake na si ya Diamond Platnumz. Alafu kitu cha pili ni kwamba nyimbo ni yako mwenyewe, nyimbo ni ya Zuchu, sio ile nyimbo Harmonize amefanyaje, ameshirikishwa, sio kwamba ni collab. Alafu anasema namba 1 yako mwenyewe, umeshika namba 1, sasa umeweza kuwafunika wale bila janja janja na kudai kwamba Harmonize wamekuwa wakifanya janja janja. Sasa baada ya issue hiyo kuwa imetokea, vile vile Diamond Platnumz aliona sio kesi, akaamua kupita katika YouTube channel yake na kuweza kupandisha ngoma ambayo amewashirikisha WCB artist wote, ambapo namaanisha mtu mzima Rayvanny, Mbosso, Lavalava, Queen Darleen na Zuchu. Ngoma hii inafahamika kama Quarantine, mpaka naingia mitamboni ilikuwa imepandishwa masaa 5 yaliyopita na imetazamwa na watu 188,000. Ilipandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King Sioze Chibudi Chibude ambayo ina subscribers milioni 3.54 ikiwa na likes 22,000. Baada ya Diamond kuwa amefanya matukio hayo mawili makubwa, Harmonize aliweza kupita katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ambayo inamuonyesha yuko studio akiwa ameinama amejifunika na kitambaa na akaandika elevated sound. Watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize ameweza kuona aibu kutokana na kufunikwa na Diamond kuachia ngoma kali kabisa. So huko unaweka maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa umeweza kusaidia sana.